Aden Duale ni kibaraka ya William Ruto. Na William Ruto aliponitoa kwa ofisi, hata akijua ya kwamba watu wangu, jamii yangu ndio ilimpatia kura karibu milioni 4 kumfanya yeye kuwa rais, alifanya mpango vile ataunganisha Wakenya wote kupigana na kuangamiza jamii ya Mlima Kenya, ile inaitwa 41 versus 1. Na mtu mmoja alipewa hiyo kazi ni Aden Duale, afanye juu chini jamii ya Mlima Kenya ikosane na jamii ya Wasomali. Na ndio akaanza kunitupia makobora kusema mimi ni mkabila, mimi nachukia Wasomali, Wasomali na Riggy G hawezi sana, Wakikuyu na Wasomali wako na matatizo. Ndio William Ruto afaulu kukosanisha jamii ya Mlima Kenya na watu ya Somali. Nikiwa kiongozi pale Mlimani, nitafanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba uhusiano kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, hatutakubali Ruto aingilie kupitia Duale, kwa sababu Ruto ndio anatumia Duale, na Duale ndio mwenye kuleta uhasama na fitina na propaganda ya kwamba sisi tunachukia Wasomali. Kama tungekuwa tumechukia Wasomali, si tungekuwa na shida nao Karatina, tungekuwa na shida nao Nanyuki, tungekuwa na hao shida Nakuru. Sisi na Wasomali ni kitu kimoja, na huyu Duale hawezi ongea kwa niaba ya jamii ya Wasomali. Yeye anasema ati ndio kingpin ya Wasomali. Ati kama yeye ameongea, Wasomali wameongea. Kama yeye amefurahi, Wasomali wamefurahi. Kama amekula, Wasomali wamekula. Kama ameshiba, Wasomali wameshiba. Sasa yeye anataka kuunganisha jamii ya Mlima Kenya na jamii ya Wasomali. Jamii mbili katika Kenya zimeishi kwa amani, zimefanya biashara pamoja, ya kwamba Wakikuyu wamechagua Msomali akuwe mjumbe wao. Hapa Thika kuna mzee alikuwa anaitwa Ali Kabati, amechaguliwa na watu ya Thika Wakikuyu mwaka 20 kuwa deputy mayor. Wakikuyu wanaenda wanasema huyu mzee hana dhuluma, anapenda haki, ni mtu ya maendeleo, hana ubaguzi, wanamchagua. Wewe Aden Duale utaingia katikati ya Wasomali na Wakikuyu na njia gani? Hatuwezi kubalia wewe. Na mimi naomba jamii ya Wasomali, tafadhali msiangukie hiyo propaganda ya uongo ati Rigathi Gachagua anachukia Wasomali. Rigathi Gachagua anachukia Wasomali namna gani? Na jamii yake ya Mlima Kenya anapenda Wasomali. Mimi mwenyewe Rigathi Gachagua nafanya biashara na Wasomali. Iko mzee mmoja anaitwa Abdurrahman Abdi, rafiki yangu, tumefanya naye biashara mwaka 30.